Ulikuwa unasikiza ukifurahi. Ehe.
Nataka as a politician and a senior politician, analogy ya Bwana Gakuya iko sawa.
Ehe. Ehe.
Iko sawa.
Umekubali mlibebwa hivi.
Wanjala ametii.
Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Mwanasiasa yoyote lazima anapige hesabu ya mbele.
Pale mbele ni ukweli.
Pale mbele.
Na alitaka wote.
Na ujue Mheshimiwa Deputy President Gachagua amewaambia time with no numbers ya kwamba serikali ya Ruto contribution ya Mkikuyu ya watu wa mlima ni 47%.
Uzuri wa naibu wa rais yeye anajuanga ni kumlima. Na that's all.
Kwa mlima ni 47%.
Yeah.
So anakuambia Ruto alipata 50 plus 1. So Ruto ako tu na 4%.
Ehe, ehe.
So what does that mean?
Aha.
So yeye akidecide, and you can't underestimate him. Unajua watu wale wajui siasa ndio wanaweza underestimate Gachagua.
Rais William Ruto si mtu wa kuunderestimate.
I'm telling you, if he contributed 47%, he's just looking for someone who will again come up with the 4% and he will
Na pia Gachagua pia. Ehe. Ehe.
4 between 4 and 5.
get. Yeah, 4 and 5, and he will get.
And that person might be closer.
That, how will he get? If he picked a Luhya who is second to nini, will bring what percentage? If he picked a Kamba, will bring what percentage? If he picked a Luo, what will percentage? So hii kitu hesabu ya 2027 si rahisi vile watu wanafikiria. Na vile sisi baba kama hatapata ya AU, he's our candidate. Hatuwezi fichana hapa, he's still our candidate.
Niliacha mkisema Kalonzo tosha, saa hizi mmebadilika.
Hatujawahi sema Kalonzo tosha. Kalonzo is an Azimio. We are working with him.
Ako hapo awapigie makofi.
Hata akisimama akitaka yeye pia asimame tu, hakuna shida. Si amewahi simama.
Wow.
Na tena hamwezi lia sana.
Wow. Wow.
Kwani 207 si Kalonzo alikimbia akaingia kwa Kibaki?
Uzuri ni kwamba nilikuwepo pale Jof na nikaona the way things can change.
Si Raila pekee amefanya handshake.
Umefanya vizuri kusema hilo.